Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Ambalo ni baya limefanyika kwa mama. Yeye ni mwema siku zote. Na sasa kwetu ambao tuko hai, najua na nyie wote mlimpenda mke wangu sana. Alizungumza na nyie, napata shuhuda za maneno ya pekee alizungumza na nyie. Alikuwa na juhudi ya pekee katika mwisho wa mwaka huu sana. Nakumbuka siku moja alikuwa hawezi, tukaondoka kwenda kucheki mwili wake. Vipimo vilivyotoka vya kwanza vikawa hamna shida, vikabakia kipimo kimoja, na ilikuwa ratiba ya kuja huku Materuni hiyo kesho yake. Na nikamwambia sasa mama, si asema hapana, tuwahi asubuhi tupate majibu, maana Mungu huyu ameniponya. Neji, yani mdogo wangu Prosper aje, ratiba ni ile ile ya kwenda Materuni. Ninashangaa sana. Asante kwa sababu ya hayo yote, ya matendo hayo yote ambayo macho yangu na masikio yangu yamesikia. Bado tunabakia sasa familia na maneno haya ya pekee katika Zaburi 27 mstari wa 4. Na haya maneno yawe kwetu wote, yawe kwetu wote kabisa kabisa kwa wakati huu, maana sisi ni wasafiri, sisi ni wapitaji, kama ilivyotokea kwake na kwako pia inatokea, haitaacha kutokea kwako. Amen. Haitaacha kutokea, lakini sikiliza, sisi ni wasafiri, tunao mji mzuri wa ahadi kule mbinguni, na tunayo haya sasa ya kufanya wakati tungalimo duniani. Zaburi hiyo 27 mstari ule wa 4.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kumtafakari na kutafakari hekaluni mwake.
Amina. Mungu ametujalia haya siku zote katika maisha yetu, tumtazame na tutafakari katika maisha yetu saa zote. Bwana imempendeza kumtoa, jina lake libarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Nami nitoe shukrani pia kwenu kwa jinsi ambavyo mmekuwa faraja kwangu na kwa familia.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.